Yaani hapa baada ya kutoka pale chini hapa tulipo ni kama ndio tuko karibu karobo tu. Kwa kweli kamlima karefu, na mvua iliyonyesha hapa ilinyesha kama siku kadhaa hivi, lakini utelezi ni wakufa mtu. Lakini lazima tupande huu mlima. Ni kweli ni mlima Kives. Hapo ndipo tulikoweka mnara wetu mrefu zaidi wa urushaji wa matangazo. Na endeleeni kutuombea msikilizaji wangu na mtazamaji, ili kwamba Mungu atupe neema zaidi kwamba kwa kazi hii tunayoifanya basi watu waokoke waende mbinguni. Eliudi, asante sana. Ndugu mtazamaji, tumefanikiwa kufika sasa katika eneo letu la mnara na tutakwenda kuangalia kazi iliyoweza kufanyika, lakini pia kukabidhiana katika eneo hili. Na kama unavyoona crew hapa, niko na Jamesa, niko na ndugu yangu hapa Mbaga, lakini niko pia na mtumishi wa Mungu hapa Tibaijuka. Na mpiga picha bwana amepata neema kidogo. Yeye haonekani, lakini mtamuona baadaye akiwa huko juu. Lakini basi moja kwa moja ndio tunaingia sasa katika eneo letu. Kama basi unavyoona tumezungusha fensi, karibu kazi zote zimeweza kufanyika. Kwa hiyo moja kwa moja naomba niwakaribishe sasa kwamba tuweze kuangalia kitu gani ambacho kimeweza kufanyika katika eneo letu hili hapa. Yeah, asante sana. Lakini basi hapa tuna minara ya kutosha, lakini huu ndio mnara wetu wenyewe kama unavyoweza kuona. Tumetumia dakika kama 30 kutoka pale chini mpaka hapa. Lakini watu wa kwanza, watu wale ambao ni mara ya kwanza kama Eliudi hapa ndugu yangu ametumia zaidi ya dakika za kutosha kabisa. Kwa hiyo ninatamani nimkaribishe ndugu yangu Tibaijuka sasa, ambaye alinipa microphone kule chini ili kwamba tuweze kuendelea na zoezi la kukabidhiana.
Sisi tuko hapa timu nzima kwa ajili ya kukabidhi kazi ambayo imefanyika na Jamesa Contractors. Hii kazi ya mnara wenyewe bila huduma zingine hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa inafanyika kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kusimamisha mnara huu. Awamu ya pili ni kuleta umeme wa uhakika, yani umeme wa TANESCO kufika eneo hili. Na tunafurahi kwamba leo hii tunashuhudia nguzo zote na umeme ukiwa umefika katika eneo husika, kama hiyo nguzo inayoonyesha hapa, nguzo ya mwisho ambayo inaingiza umeme kwenye nyumba yetu ambayo ni transmission. Tutakuja kuweka transmitter humu ndani. Kwa hiyo tunamshukuru Jamesa kwamba ameweza kufikisha umeme huu na tumehakikisha wenyewe wajumbe kama tunavyoona hapa ndani ya nyumba amekwisha fikisha hiyo cutout na hiyo distribution board. Sasa hapa nawaonyesha, hii ni kuthibitisha kwamba umeme umeweza kutoka kule chini kwenye transformer ambako mlituona pale awali. Tunawathibitishia kwamba umeme huu umeweza kufika eneo husika. Kama tunavyoona hapa, umeme umefika kwenye nyumba husika ambayo tunaona cutout iko hapa na taa zote tatu zinawaka zikiashiria kwamba phase zote tatu zimefika hapa. Na box linalofuata ni la distribution, inaitwa distribution board. Lakini mpaka hapa ndipo kazi ya Bwana Sabuni ambaye ni Jamesa Contractors inapoishia katika awamu hii. Ilikuwa ni kazi ya kuleta umeme kutoka kule chini ambako iko transformer, kufunga transformer, kuleta hiyo line inaita LT, low tension, na kufikisha hapa kwa ajili ya matumizi mengine.
Asante. Kama alivyoeleza architect kwamba umeme umefika mpaka hapa na nguzo ya mwisho ndio hiyo hapo, nguzo ya 24. Lakini vile vile pia umeme huu umechukua waya takribani mita 1200 mpaka kufika hapa. Na hapa kama unavyoona, kama alivyoelezea, ukifungua hapa ndani utakutana na cutout. Imefafanua kwamba nguzo tunayoiona hapo nje ambayo tumekwisha kuiona ni nguzo ya 24. Yaani jumla ya nguzo za LT ni 24.
Na waya zilizotumika ni mita 1200 mpaka kufika hapa. Three phase wire ambayo ni bando wire. Changamoto kwa kweli ya kupandisha ilikuwa ni kubwa kwa kuwa tulitumia wanakijiji, na tulichokifanya sisi tulikuwa tunapandisha nguzo moja kwa gharama. Kulikuwa tuna gharama ya 150,000, baadaye tukabageni na mwenyekiti tukafikia kupandisha nguzo moja kwa gharama ya shilingi 100,000. Changamoto ya mlima huu kwa maelezo kidogo niliyoyapata katika mkoa wa Arusha ni mlima ambao ni highest, mlima wa pili. Mlima wa pili kwa urefu Arusha. Na ni mlima ambao kwa kweli umesimama kiasi kwamba hata kupanda tu bila mzigo ni changamoto. Kwa hiyo unaweza kuimagine nguzo moja kuitoa kule mpaka hapa kwa shilingi 100,000, maana ni kwamba ilikuwa ni kazi nzito. Ndio imepelekea kuingia gharama kubwa kama hizo. Lakini sisi hatukuweza kurudi kwa client kulalamika hata siku moja, kumwambia kwamba tumekwama kwa sababu tunapandisha nguzo kwa gharama hii. Tulikubali kazi hii kwa upendo na tukaamua kuimaliza kwa upendo bila kumsumbua client.
Na kipekee kwa niaba ya mkurugenzi, kama nilivyotangulia kuzungumza kule chini, ni kwamba tunaishukuru sana kampuni ya Jamesa, lakini pia tunamshukuru sana ndugu yetu ambaye ndiye aliyeweza kutuunganisha na Jamesa na hatimaye kuweza kufikia hatua hii. Na hii leo tunamshukuru Mungu kwamba tumeona kazi imefanyika. Ni kweli maombi yalifanyika mpaka kazi hii imeweza kufanyika. Habari Maalum Radio ina miaka 6-7 sasa, na tangu tulipoanza kurusha mawimbi yetu, maombi yetu yalikuwa ni kwamba tuwe na mnara wetu, tuwe na umeme wetu, ili kwamba na sisi tuweze kumiliki vitu vyetu. Na hivyo hii leo tunapoona sasa kwamba kuna kazi inafanyika hapa na imefanyika hapa na tunaona umeme unawaka, maana yake ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo, na Mungu amejibu pia. Na matazamio yetu ni kwamba tunatazamia Mungu akitupa neema katika kipindi kifupi kuanzia sasa, ndani ya wiki 2 mpaka 3, tunatamani kwamba tuwe tumeshafunga vifaa vipya hapa pia kama transmitter kwa ajili ya kurusha matangazo yetu ya radio, ili kwamba tuweze kufika pia mahali ambapo tulikuwa tunalenga kuweza kufikia. Najua sasa hivi tuna changamoto ya usikivu kwa sababu ya vifaa tulivyo navyo, lakini vifaa tunavyofunga hapa vitakuwa ni kati ya vifaa bora kuwahi kuwepo duniani. Kwa hiyo mtazamaji ategemee kwamba kitu tunachokwenda kuweka sasa hivi ni kitu bora ambacho kwa hakika kitakuwa ni kitu kizuri zaidi. Tuna mnara wetu sasa, tuna umeme wetu hapa sasa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Wapo watu waliojitolea kwa ajili ya kazi hii, wengine wametoa michango yao. Mungu awabariki sana, lakini bado tunafungua mlango kwa ajili ya mtazamaji ili kwamba aweze kuchangia bado kazi hii, kwa sababu mnara huu unaoona hivi ni zaidi ya milioni 300 bila umeme. Ni zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo tukiweka pamoja na umeme na kila kitu ni zaidi ya milioni kama 400. Kwa hiyo kuna gharama kubwa. Basi tukiwa hapa nje katika kiwanja chetu ambacho tumepewa au tumeweza kununua tuseme, lakini ni kwa gharama ndogo. Hapa ni eneo ambalo tunamiliki sasa kama Habari Maalum Media, lakini pia chini ya kanisa la FPCT. Hapa tulikuwa ndani tumeona nyumba ilivyo, lakini hapa tulipo sasa tumeweza kuona mnara wetu. Huu ndio mnara mrefu sana, ni kama mita 75 kwenda juu. Na kwa sasa hivi baada ya kukamilisha umeme kama nilivyozungumza awali, maana ni kwamba sasa hivi tunachotazamia ni kufunga transmitter na kuanza urushaji wa matangazo. Katika kipindi cha miaka 5 tulikuwa tukikodisha mnara, na kwa sasa hivi baada ya kumaliza hapa ile adha ya kukodisha imekwisha kwetu, na kwa sababu hiyo usikivu utakuwa mzuri kwa sababu tuna uwezo sasa wa kuweza kufunga antena unakotaka wewe mwenyewe. Kwa hivyo mimi nataka niseme tu kwamba mpaka sasa bado tunasikika katika mikoa ya kanda kaskazini, kwa sababu mnara mmoja tulionao ni frequency moja ya 97.7, lakini matazamio yetu, matarajio yetu ni kwamba tuwe na frequency nyingine ambazo zinaweza zikafika pia katika mikoa mingine. Kwa hiyo ninataka tu niwaambie au nimwambie mtazamaji na msikilizaji ni kwamba kazi iliyofanyika ni ndogo, lakini bado kazi iko kubwa. Lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu kwa kazi hii ambayo imeweza kufanyika iliyo ndogo, lakini kazi inayoweza kuonekanika kwa sasa. Lakini niwaambie tu mtazamaji wa mikoa ya Arusha, Kilimanjaro kwamba waendelee kusikiliza 97.7, tuendelee pia kumwomba Mungu kwamba tupate na frequency nyingine ili kwamba tuhame sasa kwenda katika mikoa mingine na kwenda kujenga mnara wetu ili kwamba tusikodishe kule pia. Lakini ninamshukuru Mungu hata hivyo kwa hatua hii kwa sasa.